Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika darsa za Maalim Abalhasan Jumar, nikiwa naelezea matukio ya nyota zetu kuanzia tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2021 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Tukianza na nyota ya kwanza ni Kondoo, wale ambao waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 3 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 4. Kipindi hiki unayo nafasi ya kutimiza malengo yako, yatatimia ikiwa huna mikosi. Utagombana na watu hasa kwenye mapenzi na biashara au kazini. Utapata misiba au taarifa za misiba ya watoto zaidi ya marafiki. Utakimbiwa na utaibiwa mali au vitu vyako. Utapata wito mbalimbali, wanaokudai walipwe japo kidogo kidogo. Namba ya bakhti ni namba 83. Nyota ya pili ni Ng'ombe, ni wale waliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 4 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 5. Kipindi hiki utapoteza vitu vingi, mambo unayotaraji kupata hautoyapata, ahadi nyingi hazitotimia, utagombana na watu wengi, utatengana na jamii yako. Namba ya bakhti ni namba 75. Nyota ya mapacha na wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 5 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 6. Kipindi hiki utakumbushwa zaidi kuhusu madeni unayodaiwa. Ina maana watu wanaokudai watakukumbusha yale madeni yao ili uwalipe, na ni vizuri kama utalipa. Unayo nafasi kubwa ya kusikizwa haja zako na utapata mipango ya safari za mbali. Uwe makini katika ndoto za sasa ili uzifahamu maana yake. Utapata nafasi za kuongeza maarifa ikiwa uko tayari. Namba ya bakhti ni namba 19. Nyota ya Kaa ni wale waliozaliwa tarehe 22 ya mwezi wa 6 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 7. Ni kipindi utapata heshima, haja zako mbalimbali zitatekelezwa, hasa ikiwa huna mikosi. Utaandamwa na vipingamizi mbalimbali na mashauri mbalimbali, yani kesi. Shughuli zako mbalimbali ni wakati wa kuzitafutia utatuzi halisi. Namba ya bakhti namba 11. Nyota ya Simba ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 7 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 8. Ni kipindi cha neema, utapata mialiko mingi, utaongeza marafiki wengi, utapokea misaada zaidi. Wingi wa misaada na mafanikio itategemea usafi wa mwili, yani bakhti ambazo ulizokuwa nazo. Ni wakati mzuri kwako kupangilia mafanikio utakayokuwa nayo. Namba ya bakhti ni namba 12. Nyota ya mashuke ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 9. Kipindi hiki utaandamwa mikosi, utaibiwa zaidi, utaugua mara kwa mara, utaongeza wasiwasi kwa kila jambo. Kwa kweli dua zinahitajika mara kwa mara ili kuepusha hayo. Namba ya bakhti ni namba 40. Mizani ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 23 ya mwezi wa 10. Kipindi hiki utaepuka matatizo mbalimbali hasa ikiwa huna mikosi. Unayo nafasi ya kufurahia maisha. Ni wakati wa kuangalia afya yako pia. Mambo mengi yanayokuhusu sasa yatajitokeza. Jikague mwenyewe zaidi. Mambo mengine uwe nayo makini nayo, hasa ya kipato. Namba ya bakhti ni namba 32. Nyota ya Nge ni wale waliozaliwa kuanzia tarehe 24 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 11. Kipindi hiki utapata misaada mbalimbali kuhusu mali. Migogoro kuhusu akina mama itajitokeza zaidi kwenu akina baba. Vitu vingi vitabadilika kwako. Wasaidieni wote wataohitaji misaada kutoka kwako kiasi ya uwezo uliokuwa nao. Ni wakati wa kupata nafasi kwenye sehemu ya kazi au shughuli zako. Namba ya bakhti namba 24. Nyota ya mshale ni wale waliozaliwa kuanzia tarehe 23 ya mwezi wa 11 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 12. Ni kipindi cha kuwa nao wakwe zako, kwa wale mliooa, kuwa nao karibu ina maana. Ni wakati wa kusaidia ndugu zako kwa kiasi ya uwezo ulionao. Hautopata utulivu katika kipindi hiki, maana yake itakuwa huna utulivu. Uwe makini na taarifa zote utakazopewa. Utaibiwa vitu vyako, tamaa zitaongezeka, uwe mwangalifu humo ndani ya hizo tamaa zako. Namba ya bakhti ni namba 34. Nyota ya mbuzi ni wale waliozaliwa kuanzia tarehe 22 ya mwezi wa 12 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa kwanza. Ni kipindi cha kuwasaidia wazazi kiasi ya uwezo ulionao. Kagua mali au vitu vyako mahali ulipo. Siri nyingi zahitajika kusitiriwa uwezavyo. Utaugua mara kwa mara, utaibiwa mali au vitu vyako, ila unayo nafasi ya kuipata.
Yani vitakavyoibiwa au utakavyovipoteza unayo nafasi ya kuvitafuta na kuvipata. Namba ya bakhti ni namba 53. Ndoo ni wale waliozaliwa kuanzia tarehe 21 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 19 mwezi wa pili. Ni kipindi cha kupata furaha au kupata raha. Utapokea zawadi nyingi na taarifa nzuri nzuri. Utaongeza harakati za hapa na pale, uwe makini. Ni wakati wa kusingiziwa tuhuma nzito nzito, hasa katika mambo ya mapenzi. Yani utapata tuhuma kutoka kwa akina mama. Wale mliopata mirathi za wazazi wenu, muwe makini katika mali hizo. Namba ya bakhti ni namba 45. Nyota ya samaki ni wale waliozaliwa kuanzia tarehe 20 ya mwezi wa pili mpaka tarehe 20 ya mwezi wa tatu. Ni kipindi cha kuugua zaidi. Utaibiwa na utaharibikiwa zaidi. Utakavyotaraji kupata hautovipata, utakavyopenda kutimiza havitotimia, utakimbiwa. Muwe makini na ajali zitakazojitokeza za moto au kuunguliwa au kubomolewa. Namba za bakhti ni namba 73. Asanteni kwa kusikiliza matukio yenu. Haya matukio kwa umakini au na kwa kuangalia, utaona yanakuwa ni mwezi mzima mzima, yani inatoa matukio ya mwezi mzima mzima. Kwa hiyo wale ambao wanahitaji utatuzi mbalimbali au kujua zaidi, namba za simu ni kama hivyo mnavyoziona hapo. Na wale ambao wao wanauliza maswali mbalimbali, niko wapi na niko wapi, shughuli zangu huwa hazitaki kuulizwa maswali kama hayo. Ni wewe kueleza haja zako na zitatatuliwa, na kama una matatizo mbalimbali ya kutaka kujua pia utaelezwa huko huko ulipo. Asanteni sana. Ni mimi mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Juma, mtaalamu wa namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na elimu za nyota. Karibuni.